Iwapo nguzo hii haikusimama sawa sawa inavyotakikana au ipasavyo, swala ya Muislamu inakuwa katika mashaka. Iwapo nguzo hii haikusimama sawa sawa inavyotakikana au ipasavyo, swala ya Muislamu inakuwa katika mashaka. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu ahakikishe wakati anapoileta nguzo hii ya Suratul Fatiha kwamba ameileta kwa njia ambayo inatakiwa, njia iliyo ya sawa. Kwa hivyo tuangalie tunaposoma Suratul Fatiha tuhakikishe kwamba yale makosa ambayo yanafanywa na baadhi ya watu kwa wingi, Muislamu hayasomi au hayafanyi wakati anaposoma Suratul Fatiha. Ukitizama makosa yanayofanyika katika Suratul Fatiha kwa ufupi au kwa jumla, unaweza kufahamu kwamba makosa haya unaweza kuyapanga katika mafungu manne. Fungu la kwanza ni makosa katika Suratul Fatiha yanayoambatana na nutq, matamshi ya herufi au utoaji wa herufi kwa njia ya usawa. Fungu la pili ni makosa ya taghyir, kubadilisha. Fungu la tatu ni makosa ya naqs, kupunguza. Fungu la nne ni makosa ya ziada, kuongeza. Haya ni mafungu manne ya makosa yanayofanyika katika Surat Al-Fatiha. Na tunasisitiza masala haya kwa sababu ni masala muhimu. Muislamu asipokuwa mwangalifu juu ya masala haya, kama tulivyosema, huwa sala yake ina mushkil mkubwa. Muislamu asipokuwa mwangalifu juu ya masala haya, kama tulivyosema, huwa sala yake ina mushkil mkubwa. Kaifa la wa Surat Al-Fatiha min a'zami arkani salah, ni nguzo miongoni mwa nguzo kubwa za swala. Tuje katika makosa ya nutq. Makosa ya nutq ni yale makosa ambayo Muislamu wakati anapoisoma Suratul Fatiha, kwa sababu moja au nyingine, matamshi yake au makhariji yake ya herufi inapelekea kutamka herufi ndivyo sivyo, herufi ikatamkwa kwa njia ambayo ni makosa. Herufi hizo zinaweza kuwa ni kadha wa kadha, lakini hasa tunagusia herufi zifuatazo. Herufi ya kwanza, an-nutq bil aini alifan, ni kutamka ain alif katika Suratul Fatiha, na hii iko kwa wingi min al-akhta ash-shai'a, wanasema common mistakes za Suratul Fatiha. Wakati mwingine makosa haya mara nyingi yanatokamana na asli ya mtu kwamba ana matatizo ya kutamka baadhi ya herufi kwa sababu moja au nyingine. Kwa hivyo kosa la kwanza la nutq ni kutamka harfu ya ain, inatamkwa kwa baadhi ya watu alif. Kwa hivyo anaishia kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, anasema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, anasema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, anasema alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, rabbil alamin, rabbil alamin. Sirata alladhina an'amta, sirata alladhina an'amta, sirata alladhina an'amta. Kwa hivyo ain inakuwa ni alif, na haya makosa tunayoyataja yote ni makosa ambayo tuhilu almaana, makosa yanayobadilisha maana. Kwa hivyo hizi ni akhta jalia katika lugha ya tajwid au katika ilmu ya tajwid, makosa ambayo yako wazi yanapelekea kubadilisha maana, na ikiwa yanabadilisha maana kama tulivyosema, inakuwa nguzo ya Suratul Fatiha ina mushkil mkubwa. Kosa la pili, an-nutqu bil ha'i ha'an, ni kutamka ha ha, ni kutamka ha ha. Ndipo pale unapomsikia wakati mwingine mtu anayesema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, badala yake anasema alhamdu, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Makosa kama haya, alhamdulillahi rabbil alamin, makosa kama haya. Kwa hivyo ha imekuwa ha, kwa hivyo ha imekuwa ha, na ain imekuwa alif, imebadilika maana. Kosa la tatu, an-nutqu bil qaf kafan, ni kuitamka qaf kaf, ni kuitamka qaf kaf, ni kuitamka qaf kaf.
Ihdina siratal mustaqim, mustaqim. Qaf inabadilishwa inakuwa kaf. Maana inatoka inabadilika inakuwa ni kitu kingine. Ihdina siratal mustaqim, mustaqim. Qaf inabadilishwa inakuwa kaf. Maana inatoka inabadilika inakuwa ni kitu kingine. Kosa lingine ni kuibadilisha dal ikawa ta. Ni kuibadilisha dal ikawa ta. Na makosa haya mara nyingi yanatokamana kwa sababu herufi hizi makharij zake ziko karibu karibu. Makhraj dal na makhraj ta ziko karibu sana katika lugha ya tajwid. Ndio maana inatakiwa uwe mwangalifu, kwa sababu usipoweza kupambanua maana inabadilika. Hapa kubadilika kwa dal kuwa ta, unamsikia mtu anayesoma suratul Fatiha anasema iyyaka na'budu, anasema maliki yaumi din, maliki yaumi tin. Kwa hivyo din inabadilika inakuwa tin. Din iko wapi na tin iko wapi? Anasema maliki yaumi din, maliki yaumi tin. Kwa hivyo din inabadilika inakuwa tin. Din iko wapi na tin iko wapi? Maana mbali mbali kabisa. Ya mwisho ni an-nutqu bidha'i bidha'i dha'an, ni kutamka dhad katika dhalin kuwa ni dha, ni kutamka dhad katika dhalin kuwa ni dha, ni kutamka dhad katika dhalin kuwa ni dha. Hapa unasikia watu wengi wanasema wala inakuwa ni dha hiyo, wala dhalin, hiyo ni dha wala sio dha iliyoko katika Qur'an. Wala inakuwa ni dha hiyo, wala dhalin, hiyo ni dha wala sio dha iliyoko katika Qur'an. Kwa hivyo hizi ni makharij tano ambazo yanaingia katika makosa ya nutq. Muislamu anaposoma suratul Fatiha ahakikishe kwamba yuko mbali na makosa haya pindi anaposoma suratul Fatiha, hususan akiwa ni imam. Hususan akiwa ni imam. Asiseme mimi ndivyo hivi ndivyo, wala haya ndiyo matamshi yangu na mimi siwezi zaidi ya hapa. La, lazima imam akiwa ni imam na yeye amechaguliwa kuwa ni imam au yeye mwenyewe amejichagua kuwa ni imam akakubali kuwaswalisha watu, afanye bidii ahakikishe kwamba hana makosa haya ya akhta fi nutq, sababu ni makosa makubwa ambayo tuhilu almaana, yanabadilisha maana. Unapoitamka dal ikawa ta, ukasema malik yawmiddin, au ukaibadilisha ha ikawa ha, au ukabadilisha ain ikawa alif, qaf ikawa kaf, na dad ikawa dha, ni makosa ambayo yanabadilisha maana. Sababu ni makosa makubwa ambayo tuhilu almaana, yanabadilisha maana. Unapoitamka dal ikawa ta, ukasema malik yawmiddin, au ukaibadilisha ha ikawa ha, au ukabadilisha ain ikawa alif, qaf ikawa kaf, na dad ikawa dha, ni makosa ambayo yanabadilisha maana. Haya ni makosa yanayoingia katika nutq. Na tuwe na bidii katika kuisoma suratul Fatiha, na bidii yenyewe inakuja kutokamana na uzoefu. Mimi nafahamu kwamba kuna baadhi ya watu kutokamana na asli yao inakuwa ni vigumu, kwa sababu herufi hizi haziko katika asli ya lugha zao. Haziko katika asli ya lugha zao. Kwa mfano kuna lugha fulani inakuwa kutamka dhal ni uzito. Kwa hivyo dhal inabadilishwa inakuwa za. Siratal lazina. Siratal lazina an'amta alayhi. Kwa hivyo ukimuuliza na kwamba ni vigumu mimi siwezi kubadilisha herufi hii, la, tunasema fanya bidii ufanye uzoefu wa kuisoma herufi hiyo ili upate kuitamka kwa njia ya sawa, hata kama katika asili yako herufi hiyo hakuna. Kuna baadhi ya lugha, kwa mfano harf ya ha hakuna. Harfu ya ha ni ha, hakuna ha katika lugha fulani, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha ya kipekee. Kwa hivyo harfu ya ha huwezi kuipata katika lugha nyingi sana. Kwa hivyo hiyo isiwe sababu ya Muislamu kuibadilisha maana ya suratul Fatiha, aiseme Ar-Rahmanir Rahim au Bismillahir Rahmanir Rahim. La.